Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako katika masaa ya mchana wa Sabato ya leo. Tumekuja mbele zako tukihitaji kusikia tena sauti yako ya matumaini katika nafsi zetu. Tunakuja mbele zako tukikiri na kutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu na muumbaji peke yake ambaye unastahili kuabudiwa. Ufalme na enzi ni vyako, na hivi sisi watoto wako tunakuja mbele zako tukijinyenyekesha kabisa, maana ulisema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Yesu ulitoa ahadi ya kwamba utasikia. Asubuhi ya leo kasikie kuabudu kwetu. Asubuhi ya leo kasikie kuomba kwetu. Asubuhi ya leo kasikie maombi yetu. Asubuhi ya leo kasikie sifa zetu za nyimbo. Asubuhi ya leo kasikie matoleo yetu. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akahudumu pamoja nasi. Nawe Kristo ukaonekane tena, maana Bwana tumekuja kukuabudu wewe. Ndivyo tunavyoomba tukikabidhi ibada hii mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Mchana wa leo ni kualika katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na fungu lile la 13. Maneno yenye uzima yanasema, jaribu halikuwapata ninyi kawaida ya nani jamani? Ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Somo la leo lina kichwa kinachosema shinda jaribu lako. Na somo hili wapendwa, linapokuja katika asubuhi hii leo, tamanio langu ni kwamba uweze kumwomba Mungu, na kwa namna hiyo uweze kumwomba Mungu sana, ili kupitia somo la leo uweze kutambua mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Haleluya kanisa. Shinda jaribu lako. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa upendo, huachi upweke, fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Beti la kwanza na chorus tutaimba ninapoenda kumega mkate wa uzima katika asubuhi ya leo. Pianisti tuongoze. Na safari hii unapoenda kuomba rafiki, ombea neno moja tu. Yesu, lile ambalo ni stahili yangu katika hotuba ya leo niweze kulielewa. Ombea hotuba ya leo iweze kupata nafasi katika moyo wako. Omba kwa namna pekee ndani ya nafsi yako kwamba kupitia neno la uzima la leo uweze kutambua mapenzi ya Mungu tena. Kila jicho likiwa limefungwa kwa unyenyekevu, tukiwa tunaimba beti moja tu na chorus. Nena rohoni Yesu. Na rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwa pendo, huachwi upweke, fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho sifa zako Bwana. Kila siku, kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima, daima nitashinda uhuruni wako. Nisikie maneno Na tunakuja mbele zako, unene pamoja nasi. Nitumie tu kama kipaza sauti ili ya Roho Mtakatifu akanene ndani yangu, na hatimaye kile ambacho mbingu kimekusudia katika asubuhi ya leo kikaweze kusikika tena. Asante Kristo, maana najinyenyekesha mikononi mwako udhaifu kabisa, lakini somo hili likapata nafasi katika moyo wa mtu fulani. Asante Kristo kwa kuwa umesikia, kwani tumeomba katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, katika asubuhi ya leo maisha hayajakuwa rahisi hata kidogo. Ukristo haujakuwa mwepesi hata kidogo. Maisha ya pambano kati ya uovu na wema haujakuwa lele mama, na kila leo kuna kusimama na kila leo kuna kuanguka. Kila leo kuna kuwa imara, kuna leo kuna watu wanapitia changamoto nzito sana. Nikualika katika hotuba ya neno la Mungu lenye kichwa kinachosema shinda jaribu lako. Leo tutaenda kuangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Aliandika kitabu hichi akiwa kule Efeso. Mtumishi wa Mungu aliletewa madai, aliandikiwa barua na mashemasi walienda kumtembelea wakimwambia habari za kanisa la Korintho. Tutakubaliana pamoja na mimi kwamba Paulo ndiye mwanzilishi wa kanisa la Korintho. Kitabu cha Matendo 18 mstari wa kwanza mpaka 18 unaeleza vizuri kwamba Paulo aliposafiri na kufika katika mji huu wa Korintho, katika mji huu wa Korintho ndipo alipoanza kufanya hotuba ama alipoanza kufanya kazi hii ya Mungu akiwa pamoja na Priscilla na Aquila, na kiishi hapa kufanya kazi ya kushona mahema kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Paulo akiwa anahubiri katika jiji hili la Korintho, ndipo waumini wakapatikana na walikuwepo walimu kadha wa kadha wa kufundisha neno la Mungu. Mmoja wapo alikuwa Apolo pamoja na Apolo, na hivyo akaendelea kunyoosha maneno yenye uzima sabato hadi sabato. Hatimaye kanisa hili likaanza kurasmishwa rasmi, kanisa la Wakorintho. Haleluya kanisa. Jamani, kufanya kazi ya Mungu kunalipa. Haleluya. Kazi ya utume imefanyika na sasa Paulo mwaka mmoja na nusu umeisha, na sasa ameondoka, ameelekea katika eneo jingine. Na anapokuwa yuko kule mbali na kanisa hili la Korintho, ndipo shida ikaanza kuonekana katika kanisa hili. Na shida ilipoanza kuonekana katika kanisa hili, ndipo taarifa zikamfikia Paulo, na ndipo sasa Roho wa Mungu anamtembelea na kumwambia andika kama sehemu ya kunyoosha na kurekebisha na kufafanua na kuelekeza mambo kadha wa kadha yaliyosibu kanisa la wapi jamani? La Korintho. Na hivyo Mungu anapomtumia Paulo kuaddress issue kadha wa kadha katika kanisa hili la Korintho, tutaona mambo fulani ya muhimu sana kama kanisa, lakini tunaona mambo ya muhimu sana kwa ajili yako wewe kama msafiri wa kwenda mbinguni. Haleluya. Na hatimaye utakuja kugundua kwamba kwa kweli kuna kila sababu ya kila mtu kufanya uamuzi wa kushinda jaribu lake. Haleluya kanisa. Kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza, mji huu wa Korintho ni mji ambao unaufananisha na kati ya mamiji tu makubwa hapa katika ulimwengu wa leo. Kwa kipindi hicho cha zama za kale, mji huu wa Korintho ulikuwa ni mji ambao maarufu sana kibiashara. Ni mji ambao ulikuwa pembezoni mwa fukwe. Ni mji ambao ulikuwa ulikuwa na bandari moja kubwa sana, na hivyo mashua zinazobeba mizigo kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu zilikuwa zikitua pale. Na ninaona katika jiji hili lilikuwa kati ya majiji kadhaa ya kibiashara, majiji ambayo yalikuwa yamechanganya katika mwendokasi wa biashara. Napoangalia jiji la Korintho tunafanisha na jiji la Dar es Salaam ambalo liko pembezoni mwa bahari ya Hindi, na mizigo kutoka katika nchi mbalimbali ikitua kwa ajili ya kusafirishwa kupeleka katika majiji mengine. Na hivyo mji wa Korintho ulikuwa ni mji uliochangamka. Waarabu walikuwa wakipita pale, makabila kadhaa na mataifa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Na hivyo walikuwa wakipita pale Korintho na kutulia. Napiga picha naona mji wa Korintho ulikuwa na guest house nyingi za kutosha. Ulikuwa na kumbi za starehe mji huu. Mji huu ulikuwa na makampuni makubwa kama ilivyo jiji letu la Dar es Salaam. Na mji huu ulikuwa na watu wenye vyeo wakubwa wa serikali. Mji huu ulikuwa na wafanyabiashara wakubwa. Mji huu ulikuwa na wanasiasa wengi. Mji huu ulikuwa na wasomi. Mji huu ulikuwa na hospitali kadha wa kadha. Mji huu ulikuwa umeendelea na barabara zake zilikuwa kwa kipindi kile ni barabara za ambazo zilikuwa zimeendelea. Kwa hiyo mji huu ulikuwa ni mji ambao ulikuwa si kijiji bali ulikuwa ni kati ya majiji. Haleluya kanisa. Sasa nenda pamoja na mimi katika asubuhi ya leo. Paulo anapokuja kuhubiri na kufungua na kuanzisha Kanisa katikati ya jiji, utakubaliana na mimi ya kwamba katikati yake kunapatikana waumini ambao ni wasomi. Haleluya kanisa. Katikati yake kunapatikana waumini ambao ni vijana wa mtaani tu. Lakini katikati yake watu ambao ni viongozi wakubwa katika serikali. Katikati yake wanapatikana watu ambao wana nyadhifa na hadhi zao mbalimbali. Na hao ndio watu ambao walitengeneza kanisa hili la Wakorinto. Haleluya kanisa. Kanisa hili lilikuwa na mambo kadha wa kadha. Kabla sijaingia katika ile Wakorinto 10:13. Kulikuwa na mambo machache ambayo nataka kuwaleta kwenu katika asubuhi ya leo, mambo ambayo yalileta changamoto katika kanisa hili. Jambo la kwanza, Wakorinto wa kwanza 1 fungu la 10. Anasema katika Wakorinto wa kwanza 1 fungu la 10, Biblia yangu inasema, basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri namna gani? Shida ya kwanza katika kanisa hili la Korinto, Paulo amekuja kupata taarifa kwamba kuna shida ya kutokuwa na umoja, disunity, shida ya kutokuwepo kwa umoja. Na hivyo anaanza kuaddress, kuambia watu wa Korinto, sikilizeni watu wa Korinto, inasemekana kati yenu umoja umekosekana, na hivyo kama umoja umekosekana, ninawaagiza mbele za Bwana kwamba ni yenyi mamoja. Haleluya. Na inawezekana kabisa, inawezekana kabisa nyakati fulani katika maisha kuna mambo yanashindwa kufanikia kwa sababu wakati fulani kuna mambo yanashindwa kwenda kwa sababu umoja umekosekana katika eneo fulani. Wakati fulani mambo yanashindwa kufanyika kwa sababu kuna umoja umekosekana maeneo fulani. Na kama hiyo imekuwa ni changamoto katika familia, katika sehemu yako ya kazi, na kama hiyo ni changamoto katika maisha yako, mwambie Mungu akusaidie ili hatimaye tuweze kunena mamoja. Haleluya kanisa. Maana mafanikio kwenye umoja kuna mafanikio, kwenye umoja kuna ushindi, kwenye umoja kuna wingi wa Roho Mtakatifu katika kupambana na changamoto za namna yoyote ile, changamoto za janga la corona, changamoto kama nchi, changamoto kama kanisa, changamoto kama mkoa, lazima watu waamue kupambana kwa pamoja. Haleluya kanisa. Hata changamoto ndani ya kanisa, hiyo ni changamoto za ujenzi, changamoto za kufanya kazi ya Mungu, iwe ni mikutano mikubwa ya Injili kusambaza kazi ya Mungu, lazima kuwe na umoja. Kama kanisa la Korinto lilikuwa na changamoto ya umoja, ndivyo ambavyo katika nyakati fulani katika makanisa ya leo pia kuna changamoto ya nini jamani? Ya umoja. Huenda hilo limekuwa ni jaribu katika eneo lako, huenda ni jaribu katika maisha yako, huenda hilo jaribu limekuwa changamoto katika kanisa lako. Mchana wa leo amua kushinda hilo jaribu. Haleluya kanisa. Lakini iko jambo la pili katika fungu la 11. Fungu la 11. Anasema maneno haya ya kwamba, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu. Somo la leo linasema shinda kitu gani jamani? Shinda jaribu lako. Somo la leo linasema shinda nini jamani? Shinda jaribu lako. Na muda si mrefu nakuja kufafanua maana ya Biblia, maana ya jaribu kibiblia. Sasa Paulo anaanza kusema na kuaddress, anawaambia inasemekana kati yenu imeonekana kwamba iko fitina, iko fitina. Kuna kati yenu ambao wamekuwa wakifitiana ndani nyinyi kwa ninyi. Kwa hiyo fitina imeonekana kati yenu waabuduo, kati yenu ninyi waumini, fitina imeonekana, imesemekana imo kati yenu katika kanisa la Bwana. Na hivyo Paulo anaanza kuambia kama hiyo ni changamoto ndani ya kanisa, mnapaswa kuishinda. Haleluya. Mnapaswa kuishinda. Jambo la tatu, fungu la 12. Anasema basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo na mimi ni wa nani? Na mimi ni wa nani? Anasema basi naona mimi ni wa Apolo na mimi ni wa Kefa na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Haleluya kanisa. Kulikuwa kuna changamoto kati yao katika kanisa hili la Korinto. Moja ya changamoto zilizoonekana katika kanisa hili, walijaribiwa kwa jambo hili la kutengeneza makundi kwa popular figure ndani ya kanisa. Kuna bwana mmoja alikuwa Au mtu wa mafundisho mmoja kati ya viongozi alikuwa anaitwa Apolo, mwingine alikuwa anaitwa Kefa. Na Paulo alipokuja kuhubiri akagundua Apolo ana changamoto ya mafundisho fulani fulani ambayo hayaelewi vizuri. Kwa hiyo Paulo akaja kunyoosha maneno, na aliponyoosha waumini wakapatikana na kanisa likaendelea mbele. Haleluya kanisa. Sasa ikatokea makundi katikati ya kanisa. Wengine wakasema sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Kefa, wengine wakasema sisi watakuwa ni wa Paulo, na wengine wakasema sasa makundi yote matatu hatumo, sisi ni wa Kristo. Paulo anakuja kuweka haya mambo sawa, anawaambia sikilizeni, je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Na je, mlisulubiwa kwa jina Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Kwa nini mnagawanya gawanya na kusema sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Kefa, sisi sijui ni wa huyu? Je, Kristo aliyesulubiwa, kuna mmoja kati ya hao alisulubiwa kwa ajili yenu? Inawezekana katika maisha ya leo ndani ya makanisa ya kisasa katika nyakati za karne ya 21 changamoto hii pia inaonekana. Sasa huenda hujaelewa vizuri. Ndani yake Apolo na Kefa walikuwa ni viongozi au waumini ndani ya kanisa la Mungu, na katika waumini ndani ya kanisa la Mungu, lakini walikuwa wametokea katika sehemu tofauti. Ni kweli wao wote ni Wayahudi, lakini Wayahudi walikuwa na changamoto moja. Mtu mmoja akitokea Galilaya na mwingine akitokea Yudea na mwingine akitokea Kapernaumu, inakuwa changamoto, tofauti za kiukoo. Na kwa sababu hiyo huenda katika maisha yako umekuwa na changamoto ya namna hiyo. Kulikuwa kuna changamoto ya ukabila katika kanisa la Korinto, na hata hivi leo kuna changamoto ya ukabila katika kanisa la Mungu. Na kuna waumini ndani ya kanisa wanagawanya kanisa kwa sababu ya ukabila. Kuna wengine ndani ya kanisa wanagawanya kanisa kwa sababu ya koo zao. Kuna wengine. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya makanisa. Wakati fulani nikafika katika maeneo fulani, nikashangaa kwenye kanisa fulani hivi kulikuwa kuna changamoto nzito. Nilikuwa naenda kuendesha huduma kwa muda kama siku 21 hapo. Ndipo mtu mmoja akaniambia, wewe pastor katika kanisa letu, yaani kuna changamoto nzito. Inafika hatua hata matoleo hayatoki kwa sababu tu viongozi waliopo wanatoka katika eneo fulani. Haleluya kanisa. Na inawezekana katika maisha yako hiyo mentality umekuwa nayo ndani ya akili yako. Na wakati fulani unakuwa kama sehemu ya kuligawa kanisa la Mungu. Wakati fulani unakuwa kama sehemu ya kulipeperusha kanisa la Mungu. Wakati fulani unakuwa kama sehemu ya kulitikisa kanisa la Mungu kwa sababu ya ukanda unaotokea, kwa sababu ya mkoa unaotokea, kwa sababu ya kabila ulilotokea. Kama hilo ni jaribu kwako, lishinde katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Maana kanisa ni kama safina, inachukua watu wa aina zote. Haleluya kanisa. Ndani yake wako matajiri, ndani yake wako maskini, ndani yake wako wale waliosoma, ndani yake kuna ambao hawajasoma, ndani yake kuna watu wa aina zote. Wapo vijana, wapo wazee, wapo wajane, wapo ambao ni waseja na watu wa namna zote wako ndani ya kanisa. Na hivyo kulikuwa kuna shida katika kanisa hili la kuwabagua na kuwatenganisha watu na kutengeneza makundi, wengine wa Apolo, wengine wa Paulo, wengine wa Kefa na wengine wa Kristo. Kanisa hili ni la Kristo. Haleluya. Na hii imekuwa ni changamoto, imekuwa ni changamoto. Rafiki yangu mmoja katika nchi moja akawa ananieleza kati ya nchi za Afrika Mashariki, akawa ananiambia, unajua niombee sana, nimekutana na changamoto nzito sana. Nimeenda kutambulishwa katika mtaa, na mtaa huu ni mtaa wa kabila fulani na mimi nimetokea kabila fulani. Kwa hiyo wameumia, wamegoma, wameshindwa kunipokea kwa sababu tu mimi si wa kabila lao. Halo? Halo? Jamani, kwa namna hiyo tutafika? Kwa namna hiyo tutafika? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni shida nyingine katika kanisa hili. Mchana wa leo, kwa neema na rehema za Mungu, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Wakati naandaa somo hili, nikatafakari kwa kina, nikasema kwa kweli Roho wa Mungu atuingilie kati ili tuweze kutambua na jaribu hili tuweze kulishinda. Haleluya kanisa. Maana kanisa yamegawanyika, Wakristo wamegawanyika, na inafika hatua fulani kunakuwa na utengano mkubwa, kunakuwa na shida kubwa. Wakati fulani hata huduma haziendi mbele kwa sababu ndani yake watu wameamua tu kutengeneza vigrupu grupu fulani, wameamua kutengeneza tu makundi makundi fulani, wameamua kujitenga tenga tu kwa design fulani. Hilo kwa mamlaka ya jina la Yesu lishinde jaribu kwako. Haleluya. Kanisa hili, unajua jaribu Kibiblia na kimaandiko, jaribu tu maana yake ni ndogo. Unaweza kufafanua dictionary nyingi, lakini pia jaribu maana yake ni moja tu. Jaribu ni fikra potofu ambayo iko ndani ya nafsi yako inayokupelekea kuingia katika dhambi. Haleluya. Ni nia ovu inayokuwepo ndani ya akili ya mtu, bado haijawa dhambi, lakini inampelekea mtu kuingia kwenye nini? Hiyo ni moja ya maana ya kibiblia jaribu. Maana ya kwanza. Maana ya pili, jaribu ni pale mwovu anapokupelekea, anapokutengenezea mazingira fulani ambayo yanakupelekea wewe kukuingiza kwenye dhambi. Haleluya. Kwamba ulitoka vizuri nyumbani na sasa unaingia kwenye daladala na unakutana na mtu anakuongelesha maneno ya ajabu, au unaingia kazini unakutana na mfanyakazi mwenzako anakuongelesha mambo ya ajabu. Ghafla unaghadhibika na ghafla unaanza kuna wewe unaanza kukunja ngumi na kupigana, na jaribu lile la lililokupelekea wewe kuingiza kwenye fujo. Sasa unasema okay, mazingira yalitengenezwa aidha na mwovu shetani kupitia mwanadamu kwa namna yoyote ile, na wewe ukaingia kwenye nini jamani? Kwenye dhambi. Hiyo ni maana nyingine ya jaribu. Maana ya tatu ya jaribu ni hali ambayo Mungu anairuhusu uipitie katika maisha yako ili kukuimarisha kiimani. Haleluya.